Nilikupa muda wa kutubu, lakini wewe hujatubu. Sasa ni muda wangu wa kufanya jambo langu.
Ndio vile mzee vyenyewe niko nakwambia, yani hatulali, hatulali. Bibi yangu huyu yuko na matatizo, mimi mwenyewe matatizo, yani sijui hata nifanyaje.
Matatizo yenu mimi niliyaona toka mnatoka nyumbani. Na nayajua mwanzo mpaka mwisho, mimi najua.
Mie
Wewe huna matatizo.
Shikaki na matatizo baba.
Huyu ndo mwenye matatizo. Na hili swala mwenyekiti mimi nimemwambia, anajua. Lakini nyinyi kwa ubishi wenu na vichwa vyenu vigumu ndio maana mnapata shida. Hebu kumbuka mama, siku zilizopita nyuma huko ulifanya nini?
Nilifanya kai, useme. Nilifanya kai.
Kuna tukio umefanya baya sana, baya sana. Tukio ulilifanya wewe. Kumbuka ulifanya nini?
Mimi sipendaki kama niko naongea na nitakupika kofi.
Hapa kwangu watu huwa hawapigani. Si umekuja nikusaidie?
Ndio papa.
Naomba utulie. Nitakusaidia. Hebu kumbuka mama.
Unakumbuka nilivyokuagiza?
Ndio nakumbuka, si umeniambia kitunguu na mdalasini na nini vile mama?
Ah, mwanangu. Hivi hichi kichwa kina akili kweli au kina matope? Yaani dakika 0 tu tumetoka ndani kuja hapa umeshasahau kila kitu. Nimekuambia ninunulie dagaa wa 500, nyanya za 300, kitunguu cha 100 na hoho ya 100.
Ah, sasa hivi nimekuelewa. Muda ule ndani ulikuwa unaongea haraka haraka ndio maana mimi sikukusikia mama.
Kwa hiyo mimi kompyuta.
Hapana.
Sasa nenda kanengeneke huko, ukakae ukafanya unayojua wewe, mimi nikae hapa nakusubiri. Kinachofuata unakijua.
Hamna, mimi hata sichelewa kurudi. Narudi sasa hivi.
Shauri yako.
Janet, ulikuwa na shida gani siku hizi mchumba wangu? Yaani sikupati kwa wakati. Unafanya mpaka nakosa raha katika maisha yangu. Unajua ni jinsi gani ninavyokupenda. Na katika akili yangu sifikiri mwanamke yoyote hapa kijijini zaidi yako. Unafanya nijisikie mpweke mama nisipokuona. Napiga sana simu yako inafika hatua haipatikani. Mpaka najiuliza shida nini? Na kama tusingekutana hapa barabarani sijui ingekuwaje.
Mabuga, shida sio mimi.
Shida nini?
Shida ni mama. Ni mama tokea ajue mimi nina mahusiano na wewe, amekuwa ni mtu wa kunichunga sana. Kila ninapoenda akinituma dukani ananihesabia dakika. Na sehemu nyingine nikienda naenda naye yeye mwenyewe. Hanipi kabisa nafasi, nashindwa hata kupata muda wa kuja kuonana na wewe.
Janet, mimi niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Sawa, nitahakikisha.
Hapa ndo dukani, si ndio?
Hapana mama.
Hivi Janeti, ni mara ngapi mimi niongee ili wewe uweze kunielewa?
Nimekaa kule nyumbani nasubiri nilichokuagiza mpaka dakika hii hujaonekana. Kumbe mwenzangu uko tu barabarani hapa. Kuna siku utanielewa ninachotaka mimi wewe kweli? Basi kutumia akili hata siku moja. Tumia huo ubongo uliopewa na Mungu bure bila gharama yoyote hata siku hii kunielewa mama yako anataka nini. Unajua ni mpumbavu sana wewe. Huyu nani? Nakuuliza huyu nani?
Mabuga.
Mabuga. Na mnakifanya nini hapa barabarani? Sikukuzuia kukutana na huyu. Mwanangu, kusoma hujui hata picha uone yani. Kabisa. Pana mume hapa. Muangalie tu juu mpaka chini. Pana mume hapa. Uniletee nyumbani mwanaume kama huyu na mchumba mama nimekuletea, nataka ananioa huyu huyu huyu. Anakupeleka wapi? Kama ameshindwa hata kujipangilia tu kwenye mwili wake. Mwanangu huyu anakusaidia nini? Basi sawa, hata suruali tu ya shilingi 2000 Tandale pale zinapatikana zimemshinda. Anakuja na vikaptura vipensi pensi kama Arnold Schwarzenegger, si ndio?
Lakini mama, mimi nikiwa naye tutashona hata suruali za vitambaa.
Acha ujinga wewe mpuuzi. Mimi nikiwa naye atashona mama. Miaka yote hiyo wewe unasubiria tu ufike muda wa kushona suruali za vitambaa. Leo kinamshinda nini kununua hiyo suruali ya kitambaa? Funguka basi. Hebu fungua ubongo wako uone dunia inapokwenda wewe mwanamke. Kuanzia leo saa hii na muda huu unaongea hapa, iwe mwanzo na mwisho wewe nije nikuone kwenye macho yangu mawili na wewe. Unielewe na unisikie na uweke akilini. Alafu wewe kijana, huna wazazi kwenu eh? Wewe huna dada zako nyumbani kwako? Ukajaribu basi hata kugeuza kwamba hata wewe unafaa kuwa mke, kamuoe dada yako, niachie mwanangu. Kwa nini unamng'ang'ania? Hakuna wanawake wengine jamani, lazima ni binti yangu. Kijana, mbona wewe una akili ngumu sana ya kujiongeza? Huna hadhi baba ya kuwa na mtoto wangu. Naomba umuache mwanangu. Kuna mwanaume special ambaye anataka kumuoa yeye. Lakini wewe huna hiyo nafasi. Sitaki tena kukuona wala upepo wako ukatize karibu na mwanangu. Nitakachokufanyia kwenye maisha yako hautokaa unisahau. Wewe kijana wewe. Hayo mapenzi kampelekee mama yako, sio binti yangu. Nimeongea, nimemaliza. Haya wewe, safari nyumbani, fanya haraka. Niondokee bwana. Wewe unanitumbulia macho vipi? Hujui ulikotokea?
Samehe. Wenzetu. Nashukuru sana mchumba wangu. Najua leo umenifurahisha kuliko siku zote. Yaani sikutegemea kabisa kama nitapata penzi kama la leo. Yaani kuna ufundi fulani hivi umenipa. Haki ya Mungu sitakuja kusahau katika maisha yangu, sio kwa vile viuno.
Yaani unafurahi tu lakini uniwazie mimi mwezi kwa mama kule nitaenda kuongea kitu gani? Uliniambia tutachelewa lakini mpaka sasa hivi giza hili totoro saa 2.
Nisamehe sana. Najua mimi ndo nimesababisha haya yote na yasingetokea. Ila kwa sababu ya ufundi wako mama kitandani, yote ndo amesababisha maskini. Ila mimi nakuomba kitu kimoja. Tena niamini. Wewe nenda mpaka nyumbani. Ukifika nyumbani pale nyata kwanza. Nyata fusikilizia sauti. Kuna vitu vinagongwa gongwa. Ukisikia vinagongwa basi ujue mama bado hajalala. Ila ukiona kimya, wewe zama ndichi.
Mimi naamini hakutakuwa na wasiwasi yoyote.
Ila baby bwana, kwa kurahisisha mambo, eti ukifika pale nyata nyata, ukisikia ngwenje ngwenje usiingie. Ukisikia kimya ingia. Hivi kweli mama alale aache mlango wake wazi? Takuta kashanifungia mlango.
Baby, akifunga njoo ulale huko.
Ish! Hapo ndo tutazua balaa, yani tutachochea moto. Hivi unamjua mama? Na hivyo akupendagi.
Unajua nini? Nisikilize mchumba wangu. Wewe si unaniamini? Mm? Basi amini haya ninayokuambia. Mimi nina 100%. Mimi ningekusindikiza ila naogopa. Yaani mimi ninachokiogopa, tumekutana na mamako njiani hapa. Sina cha kueleza zaidi ya mbio tu. Nitakimbia. Yaani bora wewe mwenyewe ukamalizane naye mamako. Mamako atakuja kunipenda siku hiyo nikikupa ujauzito. Akishajua ile mimba ni ya kwangu, basi atanipenda tu.
Kwa hiyo kumbe kunichelewesha kote mpango unipe ujauzito, si ndio?
Mm. Baby, muda unazidi kwenda. Nenda bwana.
Sawa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Hakika wewe ni mwanamke wa maisha yangu.
Nawe ni mwanaume wa maisha yangu.
Mchumba.
Mm? Wapi?
Popote au kama tulivyofanya ndani.
Mwah.
Turudi hapo.
Lione ninavyopenda. Si uje unioe, uje utoe mahari. Ah, bana mimi sitaki, mimi naondoka. Bye. Ukilala uniote sawa? Nakupenda.
Njoo basi.
Nzuri tena kufanyaje? Wewe na bwana unapenda sana mabusu bana. Ah. Uje unioe, uje utoe mahari pale nyumbani kwa mama, uone kama hujafukuzwa wewe na washinga wako. Ule moto unaujua vizuri unausikia.
Nenda, tutaongea siku nyingine. Sina maneno leo umeniweza. Leo umeamua kunifanyia kitu kikubwa sana.